Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawasawa. Tupo ndani ya wiki ya Simba na ratiba inakwenda kama ambavyo tumepanga. Leo ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu na wanasimba wanaendelea kuchangia damu katika matukio mbalimbali. Naomba nikikaa mtihani. Ngoja nimalizie kidogo alafu nakaa. Wanasimba wanaendelea kuitikia wito, na mimi nitoe rai, nitoe agizo kwa wanasimba wote nchi nzima. Kila mwanasimba kwenye matawi yao, kila wanasimba kwenye mikoa yao waende wakachangie damu katika hospitali husika. Tukio hili ama jambo hili la kuchangia damu ni jambo bora, ni jambo lenye thamani na ni jambo lenye maana kubwa kweli kweli, kwa sababu damu unayokwenda kuchangia hakuna mtu anakwenda kuinywa, hakuna mtu anakwenda kuoga. Damu unayochangia inakwenda kuwasaidia watu ambao wako hospitalini, ambao wana uhitaji. Na sisi Watanzania tumeumbwa kwenye misingi ya utu, na misingi ya utu ni kumsaidia mtu anapokuwa na uhitaji. Kwa hiyo wanasimba, tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu ili iende ikawasaidie wenzetu ambao wana uhitaji huko mahospitali.
Msemaji mwenzia Mbagala, tuambie umefika hapa Karume, mwitikio ukoje kwa wanasimba kwa namna ulivyoona?
Mwitikio ni mkubwa kama ambavyo nashuhudia, vitanda vyote vimejaa, watu wanaendelea kutoa damu, wake kwa waume. Ni jambo la kuvutia kweli kweli, watu wanafahamu thamani ya hili jambo, ndio maana unaona mwitikio ni wa kiwango cha hali ya juu. Lakini sio tu wanasimba ambao wanakuja hapa, hata watu wa timu nyingine vile vile na wenyewe wanakuja hapa wanatoa damu, kwa sababu wanafahamu ni kwa namna gani hili jambo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu.
Ahmed, tuweze kumshukuru kwa ajili ya uongozi wa mkoa hapa Tuambie siri labda ya nini? Daktari amekwambia utoe chupa moja, pengine labda ni kitu gani haswa ambacho huwa unafeel kusema kwamba unahitaji kwa ajili ya kuwasaidia?
Kwanza nina moyo wa kuwatumikia watu, ndio maana niko tayari kutoa hata chupa mbili, tatu mpaka nne mpaka tano, na afya yangu inaruhusu, lakini kitaalamu hairuhusu kutoa chupa nyingi. Lakini ukivaa hii jezi mpya ambayo mimi nimevaa, hii inakuongezea damu. Kwa hiyo nimejikuta nina damu nyingi ambayo nina uwezo wa kuchangia watu. Hii jezi inakuongezea damu wewe hata kama una damu ndogo kama kunguru, hii jezi inaweza ikakuongezea damu. Lakini hii jezi vile vile inaweza ikakupunguzia pressure, yani ikastabilize pressure yako kama inapanda na kushuka, kama inapanda na kushuka ovyo ovyo, hii jezi inaweza ika calm down pressure yako. Hii jezi inaweza ikatuliza mawengi kama uko waruwaru, hii jezi inaweza. Lakini kama una msongo wa mawazo, mambo yamekuzidia, dunia imekuelemea, hii jezi ina uwezo wa kukutuliza ukatulia na ukakaa sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na shauku ya kutaka kuchangia damu nyingi zaidi, sababu jezi yangu imeniongezea damu, wakanambia kitaalamu hairuhusiwi. Kwa hiyo nimechangia chupa moja, ninayo furaha kwa sababu chupa moja niliyochangia inakwenda kuokoa maisha ya watu watatu.
Ahmed, umezungumzia jezi, kwa namna unapopita mtaani unaona wanasimba wamelipuka jezi mpya, unasemaje kuona wanasimba walikuwa wana kiu ya kuiona jezi yao, lakini pia saa hizi kila unapopita katika watu 10 utakaopishana nao basi watatu wamevaa jezi ya Simba?
Mimi nimefurahi. Unajua zamani mtu alikuwa ananunua jezi anaiweka ndani anasubiri Simba Day. Umeona? Yaani ilikuwa kama ni nguo ya sikukuu. Ukinunua hata kama ni mwezi mmoja bado unaiweka ndani unasubiri sikukuu. Lakini wanasimba wa kisasa ni wa tofauti. Ananunua jezi, anavaa hapo hapo, anaingia nayo mitaani. Kinachonipa faraja ni kwamba ninapopita mitaani naona watu wamevaa jezi ya Simba mpya. Unaona nyekundu imekatiza, nyeupe imekatiza, bluu imekatiza. Watu wananunua na kuvaa hapo hapo. Siku ya Simba Day anaweza akanunua nyingine ama akafua jezi yake akaingia nayo uwanjani. Sasa kweli imenipa faraja na inampa faraja hata mzabuni wetu J-Root kuona kwamba ameleta bidhaa na bidhaa imekubaliwa. Lakini sio kila bidhaa inaweza ikatawala soko. Bidhaa ya kutawala soko ni bidhaa bora na bidhaa. Simba mwaka huu tumetoa bidhaa bora na bidhaa nzuri ambayo Imeweza kutawala soko. Yaani mwanasimba ambaye hajanunua jezi mpaka sasa, basi jua kabisa ametingwa kweli kweli na ugumu wa mambo, lakini kila mwanasimba anatamani kupata hii jezi. Sasa hiyo haiji tu kwa sababu ni mwanasimba, inakuja kwa sababu bidhaa ni bora. Hii jezi unajisikia fahari kuwa nayo. Hivi sasa kwa mfano jezi nyekundu, ukimwambia mtu nikupe dhahabu ama nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua dhahabu, anachagua jezi nyekundu ya Simba. Na waambia dhahabu kilo moja, ukimwekea mtu dhahabu kilo moja na jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ina hadhi, kwa sababu ni bora na ina thamani kubwa.
Kwa nini?
Tunapokuwa
Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi? Umezungumza hapo.
Asante sana. Wewe swali la mwisho.
Tumalizie. Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi baada ya umezungumza vizuri kwamba mzabuni mwenyewe amefurahi kuona kila mmoja, asilimia kubwa ya watu wananunua jezi. Ripoti ikoje huko?
Ripoti sijaipata. Mtoa ripoti mzuri ni Jerud mwenyewe, lakini mimi nauza jezi vile vile. Winga nauza jezi.
teleza kama
Nauza jezi. Kwa hiyo naona namna ambavyo watu wanapishana, lakini nikiangalia mitaani napata hiyo faraja kwamba watu jezi wamenunua kweli kweli.
Ahmed, kwa kumaliza, tunapokuwa tukielekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba, pengine mnawaambiaje watu ambao wako mikoani? Kuna wengine bado wanaendelea kujiuliza, pengine labda wanatafakari kuelekea kwenye jambo hili, wa motivate na hao waliokuwa mkoani waje huku kwenye kilele cha siku ya wanasimba.
Wanasimba, kama kuna kitu utakuwa umefanya kosa ama umeidhulumu nafsi yako, basi ni kutokuja kwenye Simba. Utakuwa umekosa kila kitu kwenye maisha yako kama utakosa Simba Day ya mwaka huu. Wanasimba, mimi niwaalike kwenye Simba Day.
Wanasimba kateni tiketi ziko hapa.
Sitaki kuongea mengi, niwaambie tu kwamba mwaka huu tutafurahi.
Wanasimba kateni tiketi ziko hapa. Tarehe 10 tunakwenda ukiwasha Benjamin William Mkapa.
Ripoti ya kikosi ikoje? Matamanio ni kushuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa siku ya Simba Day. Ripoti ikoje? Wachezaji wanaendeleaje huko kambini?
Sasa mengine tutaendelea kuzungumza taratibu taratibu.
Hapo hapo kuna surprise yoyote tutarajie?
Msimalize maswali.
Tutegemee surprise.
Hapana, kuna surprise. Wachezaji wote tutawatambulisha kabla ya Simba Day haijafika. Kwa hiyo wale ambao bado hatujawatambulisha tutawatambulisha ndani ya wiki hii hii. Tukienda kwenye Simba Day, kila watu watakuwa wanawajua kila wachezaji wetu, na siku ile ni siku ya kwenda kuwaona.
Kwa kumbe kuna wengine wamebaki.
Bado
Hamjamaliza.
season 2 lazima iwe ndefu kidogo. Kwa bado
Utashtuka.
bado watatu au wanne wa sehemu mbalimbali, wa ndani, wa nje, na kuna wengine tumewatoa sayari nyingine ya Pluto.
Watatu au wanne? Asante semaji, upumzike.
Kwa piano lipo. Piano lipo.
Kila kitu.